Mke anakuacha. Hiyo ni life. Ni kweli ama si kweli? Haki hakutakuwa na amani wapi? Kwa nyumba. Kwa sababu mzee amekosa pesa. Mama yeye akikosa pesa hakuna shida, kwa sababu yeye aliolewa, yeye ni murugi, yani no murugi. So yani yeye alikuja kufanya nini? Kupika. So yeye ni kupewa aishi. Yaani maana nyingine, hata ukiangalia biblical principles, wanawake hawakufaa kufanya kazi mbali na watoto wao. Ndio maana huyu mama, mke wa mama wa Musa alikuwa anaitwa namna gani? Alikuwa anaishi wapi? Lakini si alitafutwa kulea mtoto wa mfalme ambaye ni Musa. Musa alikuwa ni mtoto wa mfalme. He was to be the next Pharaoh. Lakini alitafutwa aweze kufanya nini? Wewe unafikiria angekuwa na white collar job angeweza kulea Musa? Angeweza. Kuna kazi zingine ambazo mama wanafaa kufanya ambazo zinafaa kuwapa nafasi wawe na nafasi njema kuhudumia nyumba yake, kwanza kabisa watoto na mzee anapoenda kutafuta. Unanielewa? Haisemi kwamba wanawake wasifanye kazi, lakini kuna kazi fulani ambazo zitawagharimu hata uhai wenu wakati Yesu atakaporudi. Wengi wa mama mtapotea msipofanya uchaguzi ulio bora. Wacha hii yenye mnatania mnafanya ati oh, mzee ndiye amefanya mzee. Hiyo shida ilikuwa tangu Adam. Huyu mzee umenipatia, huyu mke, huyu nyoka. Hiyo yote ilikuwa za result ya nini? Ya dhambi. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba hakika mzee alikuwa na mama walikuwa wafanye kazi fulani. Kwa hivyo Biblia inatuambia hivi. Biblia inatuambia, umesikia Biblia imesemaje? Pesa ujibu utupa jawabu ya mambo yote.
Mambo
Pesa ni sabuni. Mchungaji akitaka kwenda shule anahitaji nini? Fedha. Ukitaka kulisha watoto shuleni ni fedha. Yaani ni jawabu ya kila kitu. Sasa hebu soma hapa, Kizungu kinasema a feast is made for laughter and maketh merry. Mnaweza furahia, mfurahie, mfurahie kabisa, mfurahie, lakini pesa ndiyo imegharamika hata katika hizo nini? Hizo karamu. Unanielewa? Yaani inajibu kila kitu. Unanielewa? Sasa hebu soma hii. Ngoja. Nini gani? Ngoja nakuja hapo, lakini kuna moja hapa nataka kuja. Hebu soma 7:12. Nadhani ndio hiyo. Mhubiri.
7:12
Inasemaje?
kwa maana hekima ni ulinzi, ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, ulinzi,
Ndio. Hekima ni nini? Ni ulinzi. Kama vile fedha ulivyo nini? Ilivyo ulinzi. Hata fedha ni nini?
ulinzi.
Ulinzi. Yaani money is a defense. Si money ni defense. Bwana, pesa ndio inaongea, ndio ulete mke kwa nyumba. Ni kweli ama si kweli? Hawa wanawake hawakuingia kwa sababu walikupenda. Walikupenda ndio roho, lakini condition ambayo haisemwangi pesa. It is a defense. It is a defense for everything. Hata katika boy, pesa ufanye nini? Is a defense. Is actually a defense. Lakini kuna jambo, kuna kitu moja nilikuwa nataka hapa. Kuna fungu fulani sijui mbona sasa hata Yesu hapa alipotaka kupiga ushuru, unaposoma Mathayo 17:27, hata akitaka kulipa ushuru aliambia nini Petero? Alimwambia nini Petero? Alimwambia nenda kwa samaki, si ndio? Kisha baadaye utapata nini? Fedha. Na hiyo fedha ikawa jibu la nini? Ushuru. Yesu alilipa ushuru ama hakulipa? Kwa nini mnakataa ushuru? Najua ushuru ulioko ni wa kugandamiza na kuweza kutunyang'anya uhuru kabisa. Lakini kama ushuru uko, tusiepepe, wewe tulipe tu. Pia Mungu atakufungulia njia, utalipa hiyo ushuru. Utalipa, hautakosa chakula. Hata Yesu mwenyewe alitii sheria. Kwa hivyo pesa hujibu mambo yote. Ndio maana anasema hivi, notwithstanding lest we should offend them, go unto the sea, cast an hook, take up the fish the first cometh up. When thou hast opened his mouth, thou shalt find a piece of money, but take it and do what? Ende walipe. Sasa who provided that coin? Who provided? Eh? Ni nani aliprovide? Yesu. Kwa hivyo Yesu anaweza provide hata wakati hauna. Unanielewa? Sasa Yesu ndiye anatoa, yaani hata kila kitu ni yeye.
Sasa wacha tujiulize swali hapa kidogo tu. Anasema hivi huyu jamaa anaitwa Henrik Ibsen, anasema money may bring you food but not what? Wangapi wako na mamilioni lakini hawezi ingiza ugali kwa mdomo kwa sababu ya ugonjwa? Eh? Sasa kuna wengine hapa hawakuli kabisa kwa sababu ya nini? Lakini uko na pesa. So kwa hivyo money but not appetite, medicine but not what? Nataka utulivu kidogo. Asante, asante. Ongea mtumishi moto. So inaweza nunua dawa, inaweza ingia kwa chemist pale ununue dawa, si ndio? Lakini haiwezi kukuletea nini? Kwa hivyo pesa si kila kitu. Ndio ina jawabu. It is a defense. But money cannot bring the emotional support. Mnanielewa? It can't bring. Wewe ukitaka kuwa independent woman, wewe kuwa kaa. Lakini kuna kitu moja utamiss ambaye si pesa. Emotional support. Pesa inaweza weka. Uwekelee pesa hivi ujilalie nayo uihug useme sasa nipe upendo. Nipe upendo pesa. Inaweza kukupatia? Haiwezi. Akasema hivi. Anasema acquaintances, yani mahusiano, eh? Lakini sio marafiki. Biblia inasema 17 nadhani hiyo Mithali ambayo inasema friend loveth for all times but a brother is born of adversity. Anasema brother is born of adversity but a friend loves for all times. Yaani marafiki wanapenda kwa wakati wote, lakini ndugu amezaliwa kwa nini? Amezaliwa of adversity. Yaani ndugu saa zingine ni mnakosana tu, yaani sio mtu anaweza kukusaidia. Unanielewa? Lakini anasema hivi ya kwamba servants wanaweza kununulia servants, ulipe watendakazi wako, but not loyalty. Haiwezi leta uaminifu. Pesa haiwezi, inaweza kununulia servants wakufanyie kazi, lakini wanakuibia kila mara. Umeweka nyumbani, wanakuibia. Fedha inaweza kuwalipa ndio, lakini wanakuibia hiyo fedha hiyo hiyo unawalipa, lakini uaminifu huwezi nunua na fedha. You cannot buy loyalty with money. Hawezi. Ndio maana hata familia nyingi saizi unapata ya kwamba hakuna kuaminiana, sio kwa fedha peke yake, hata katika mahusiano. Ile pesa ambayo ulikimbilia hapo ukafikiria kwamba hiyo ndio itakupatia suluhisho na ilete uaminifu kwa mzee, haiwezi kuleta uaminifu. Lakini anasema but not peace, joy inaweza leta furaha, maana tukule tu arwara. Sasa inaweza leta hiyo furaha hiyo, si ndio? Eh? Inaleta, yaani nasema kwa lugha nyingine tuligonjeka, wacha tufanye nini? Hiyo ni msemo ya Wakisii. Hiyo ukisema kwa Kiswahili haiwezi ingia, haiwezi. Inaingiana tu kwa Kikisii peke yake. Mtu arwara, arware. Sasa inaweza leta hiyo nini? Furaha, si ndio? Lakini baada ya furaha inasema nini? Haiwezi kuleta amani na haiwezi kuleta kitu kinaitwa happiness. Najua kufurahia tu hivi, lakini happiness is ndio kila kitu. Sababu nyingi, familia nyingi zinahuzunika ni kwa sababu ya kwamba tumebadilisha, ya kwamba ile furaha tunafaa kupata kwa Yesu tumeibadilisha, imeenda kwa fedha. Yaani tumedhania kwamba fedha yaweza kuleta nini? Kila kitu katika maisha. Sasa tuendelee kidogo. Anasema basi ni nini Biblia inatuambia kuhusu fedha? Hebu soma Timotheo wa kwanza 6 fungu la 10. Ni nini Biblia inatuambia kuhusu fedha? Unajua nataka kwenda hivi hivi tu hivi tu, maana naunganisha hilo somo na somo la unabii kidogo tu tumalize. Maana niliwaambia hao kuhusu alama ya mnyama jinsi ambavyo inathibitishwa. Sasa endelee, inasema namna gani? Biblia imetuonya. Timotheo wa kwanza 6:10, soma. Wa pili. Yaani wa pili, ni wa pili 6:10, samahani.
Wa pili haifiki sita.
Haya, ni wa kwanza 6:10.
Ni wa kwanza 6:10. Wewe ulikuwa